Wa ng'ombe. Waziri wa usalama Kithure Kindiki amekuwa waziri wa kwanza katika serikali ya Rais William Ruto kufika mbele ya kikao cha bunge chini ya taratibu mpya zilizoidhinishwa na bunge hilo zinazowataka maafisa wakuu serikalini kuhojiwa kuhusu utendakazi wao. Katika kikao cha leo, Waziri Kindiki amerushwa maswali kadhaa kuhusiana na maswala ya kiusalama, swala tete la wizi wa mifugo na majambazi katika maeneo ya kaskazini mwa nchi likiibua hisia kali miongoni mwa wabunge. Henry Tende aliweza kufuatilia vikao hivyo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuidhinisha mabadiliko ya taratibu za bunge katika kipengee 25A kuwaruhusu mawaziri kufika mbele ya bunge kueleza malengo ya serikali na kujibu maswali kuhusu utendakazi wao, waziri wa usalama Kithure Kindiki hii leo amekuwa waziri wa kwanza katika serikali ya Rais William Ruto kufika mbele ya bunge hilo. Kikao cha Kindiki mbele ya bunge kikijiri wakati taifa linashuhudia visa kadhaa vya ukosefu wa usalama.
What was out of order that Farah was saying?
Mauaji ya mwanabodaboda yaliyopelekea maandamano eneo la Chuka yakiibua maswali ya kwanza kutoka kwa bunge, waziri akihitajika kujibu maswali hayo.
Many extrajudicial killing that we have had, including the Yala River famous killings. Honorable Speaker, we would like to know what he is doing as a ministry in terms of policy level to improve on the efficiency of police investigation.
If the evidence links an officer of the National Police Service or any other government official in the murder of Mr. Kiragu, two things I would like to assure the House. One, whoever is responsible will be prosecuted. And two, if the person has died in the hands of our officers, the procedures for compensation will ensue.
Aidha, hali tete ya usalama kufuatia mashambulizi ya wezi wa mifugo na majangili maeneo ya Samburu, Pokot Magharibi, Turkana na Baringo ikitawala maswali ya wabunge, waziri Kindiki akiwajibika na majibu kuhusu mbinu za serikali za kuangazia shida hiyo.
As we speak here today, Honorable Speaker, there are families, more than 50 households that have lost their animals, their livestock in the 1 a.m. raid in Turkana Central, in Turkana East, and in Turkana South.
My intelligence is that the bandit that was taken away in hospital in Iten is the one that killed my cousin. And he was taken by 10 bandits in an hospital in Iten, driven to wherever by the other bandits. Could the minister therefore tell us when that wounded bandit who was in hospital will be brought to book?
We are upscaling the numbers of security agencies we have. We are doubling them on Saturday. And as I've announced, this deployment will not cease with the end of the operation. Whenever the operation will be called off, the security agencies will remain there for as long as Kenya exists, to ensure that this problem does not recur.
Hata hivyo, wabunge walizidi kudadisi ni kwa nini licha ya maafisa wengi kupelekwa maeneo hayo kwa operesheni ya kiusalama, bado mashambulizi hayo yanaendelea na kusababisha mauaji ya mara kwa mara.
Do we have a capacity as a country to handle this internal conflict? Because there has been a recurrent raids or conflict in this country. What are the plans?
To confirm to this House, Mr. Speaker, that the National Police Service are unable to handle the bandits and bring a motion to this House so that we can have the Kenya military or the KDF to take over the operations of bandits in Kerio Valley.
We have been able to actually remove and dominate those areas and remove the threats that used to exist in those areas. But the spiral, what has happened is that during that window of notice we had given to be able to ensure that we don't have civilian casualties, some of these criminals could have mixed with the population. And because the security forces cannot be everywhere and guard every homestead, they are making sporadic raids, sometimes successful. But Mr. Speaker, we have prevented and thwarted and even recovered Livestock numerous times on a daily basis.
Chini ya sheria mpya za bunge kipengee 44, mawaziri wanatakiwa kufika mbele ya bunge kila siku ya Jumatano alasiri kuanzia saa 8:30 hadi saa 11:30 kueleza zaidi kuhusu mikakati ya serikali, mbali na kujibu maswali kuhusiana na masuala anuwai ndani ya wizara zao. Henry Tende, Look Up TV.